أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، ولعنة الدائم إلى أعدائهم أجمعين من الناكثين والمارقين والقاسطين والشاكين والمشككين والضالين والمضلين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال الله تعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقال ربكم ادعوني استجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: وارفعوا إليه أيديكم بالدعاء في أوقات صلواتكم فإنها أفضل الساعات ينظر الله فيه بالرحمة إلى عباده. وقال الإمام الصادق صلاة الله وسلامه عليه: الدعاء يرد القضاء بعدما أبرم إبراما، فأكثروا من الدعاء فإنه مفتاح كل رحمة ونجاه كل حاجة، ولا ينال ما عند الله عز وجل إلا بالدعاء، وإنه ليس باب يكثر قرعه أن لا يوشك أن يفتح لصاحبه. Tukiwa katika mfululizo wa darasa hizi za mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Bwana Mtume ametuamrisha mambo mengi ya kheri kuyafanya. Ametutaka tufanye mambo mengi, kusimamisha swala za sunna, kusoma Quran, kutoa sadaka, kuwasaidia maskini, ambao mambo haya ameyataja katika hutuba ile nzuri, hutuba Shaabania, ameyataja mambo haya mazuri ya kheri. Lakini pamoja na mambo haya, katika moja ya ibada kubwa, na nimechagua nizungumzie hii, ni ibada nzuri ya dua. Katika moja ya ibada kubwa ambayo tumeamrishwa ndani ya mwezi huu mtakatifu kuifanya kwa wingi, kuitekeleza kwa wingi, ni suala zima la kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusoma dua kila wakati. Na ndio maana katika aya tulioanza nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mwenyezi Mungu anatuamrisha. Mwenyezi Mungu akasema waqala rabbukum, akasema Mola wenu, ud'uni, niombeni, astajib lakum, nitawaitikieni, nitawatekelezeni maombi yenu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale ambao wanafanya takabbur, wanajiona, wanafanya ujuaji, yastakbirun, kibri, hawana muda. Anasema hawa Mwenyezi Mungu akasema an ibadati, katika ibada yangu. Ndio maana tukasema dua ni ibada. Mwenyezi Mungu hapa anainasibisha hivyo, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale ambao wanafanya takabbur katika ibada yangu hii. Ibada gani? Ya dua, ibada ya kumwelekea Mwenyezi Mungu. Ni kwamba mtu ambaye haombi dua, hamuombe Mungu, huyu anafanya takabbur, huyu anafanya kibri. Yastakbiruna an ibadati. Mungu ameita ibada, dua ni ibada. Sayadkhuluna jahannama dakhirin, watu hawa wataingia katika moto, wataingia katika jahannam. Kwa hiyo ukimwona mtu hataki kusoma dua, wale jamaa zetu wakimaliza swala tu wao wanakurupuka mbio. Mwenyezi Mungu anasema hii ni ibada, tubakie tumuombe Mungu. Sasa sijui wao wamepata wapi kwamba ukishaswali ukimbie mbio. Mungu anasema la, hii ni ibada, tuombe dua. Na muda ni mzuri, ni huo muda wa swala. Ukimaliza swala umuombe Mungu, unyanyue mikono. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akasema hivi, warfa'u aidiyakum bidua fi awqati salawatikum. Mtume ndo anasema katika muda, nyakati za swala zenu. Fi awqati hajamaanisha kwamba ndani ya swala. Fi awqati inaweza kuwa baada ya swala. Fi awqati salawatikum, katika nyakati za swala zenu. Irfa'u aydiyakum bidua. Kwa nini? Fa innaha afdalu saat, kwa sababu muda huo ndio muda mzuri zaidi wa kumwomba Mungu. Kwa hiyo dua ni ibada muhimu, ni ibada kubwa katika mwezi huu mtakatifu wa Ramadhan. Katika khutba ya Shaabania Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameisisitiza, wa duaukum fihi mustajab fasalullaha rabbakum biniyati sadiqa wa qulubin tahira. Katika khutba ya kuupokea mwezi anaanza kututayarisha Bwana Mtume ndani ya mwezi wa Ramadhani, ud'u llaha, muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu akasisitiza tena mbele, warfa'u aydiyakum biddu'a fi awqati salawatikum fa innaha afdalu sa'at yustajabu Allah. Kwa hiyo jambo tunalotaka kulizungumza hili ni moja katika ibada muhimu, moja katika ibada nzito ya kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo hatuwezi kupewa na mwingine yoyote, hatuwezi kumuomba mwingine yoyote akatupatia isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakadha yakulu Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Amirul Mu'minin katika wasia wake anamuhusia al-Imamu al-Hasan salawatullahi wasalamuhu alayhi, anamwambia kwamba wa'lamu anna alladhi biyadihi khazainu samawati wal ard kad adhina laka fi du'a wa takaffala laka bil ijaba. Yule ambaye ana hazina ya mbingu na ardhi, wa'lam anna alladhi biyadihi khazainu samawati wal ard kad adhina laka fi du'a wa takaffala laka bil ijaba, amekuamrisha adhina, amekupa ruhusa umuombe, lakini baada ya kumwomba amechukua dhamana ya kukujibu maombi yako.
Ni jambo kubwa ambalo tunatakiwa muda wote katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan tuwe nalo. Na alhamdulillah sisi wafuasi wa Ahlul Bait salatullahi wasalamuhu alaihim tuna dua za kila swala ambazo tunazisoma, dua nzuri. Tuna dua baada ya kuftari, tuna dua za Alhamisi, dua za Jumanne, dua nzuri nzuri za kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dua za usiku ambazo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukimwomba kwa utulivu, maneno mazuri ambayo yanapatikana katika dua, duaul hazin, ukiyasoma Mwenyezi Mungu hata kama una shida gani lazima akupe. Ukisoma dua ambayo inaitwa Makatili Suleiman, ilahi kaifa ad'uka wa ana ana wa kaifa aqta'u rajai minka wa anta ant, ilahi idha lam ad'uka fatastajiba li faman dha alladhi ad'uhu fayastajiba li, ilahi idha lam atadharra ilayka fatarhamni faman dha alladhi atadharra ilayhi fayarhamni, ilahi fakama falakta albahra limusa alayhi salam wa najjayta, as'aluka an tusalli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa an taqdiya li hawaija lidunya wa dua. Ewe Mwenyezi Mungu, kaifa ad'uka, vipi ninakuomba mimi, wa ana ana, na mimi ni mimi, mwenye madhambi ni mimi, msengenyaji ni mimi, wa ana ana, unajijua wewe mwenyewe, mbea ni mimi, mzinifu ni mimi, kila kosa ninalo mimi. Ilahi kaifa ad'uka wa ana ana wa kaifa aqta'u rajai minka wa anta ant, na vipi mimi nikate matarajio hali ya kuwa wewe ni wewe, wewe Mungu ni wewe, wewe ndio mrehemevu, wewe ni msamehevu, wewe ndio mwenye kuruzuku, wewe ndio kila kitu. Kivipi ni mimi nikate matarajio? Unamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Farfau aydiyakum biddu'a fi awqati salawatikum. Kwa hiyo katika jambo muhimu, jambo zito, ibada muhimu, ibada nzito katika masiku haya ya mwezi wa Ramadhani, tusiwe wavivu katika kuhudhuria katika vikao vya dua, katika kukaa kumwomba Mungu. Tuna hazina ya dua katika Mafatihul Jinan, kuna sahifa sajadia. Kaa muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amirul Mu'minin anasema kwamba amaraka an tas'alahu liyu'tiyak, amekuamrisha Mungu umuombe ili akupe. Amaraka an tas'alahu liyu'tiyak wa tastarhimahu liyarhamak, utake huruma kwake ili akurehemu. Akisikiliza maneno ya Amirul Mu'minin, walam yaj'al bainaka wa bainahu man yahjubuk, hajajalia, hajaweka kati yako wewe na Mungu kizuizi, ambaye atakuwekea kizuizi. Kuna baadhi ya sehemu ukenda unaweza kukumbana na vizuizi. Sasa hivi nataka kwenda kuomba kitu kwa Maulana, mgeni anaweza kapita pale akakutana kizuizi cha Baba Mustafa, akamwambia Maulana hayupo, au leo apokei wageni. Vizuizi ukakutana navyo. Capital akasema la, sasa hivi mgeni Maulana anaandaa yani vizuizi. Lakini kwa Mungu la, walam yaj'al bainaka wa bainahu man yahjubuk. We ni kuamka saa 9 ukanyanyua mikono yako juu, ilahi in kunta rahimta mithli farhamni Wa in kunta qabilta mithli faqbalni ya qabila as-sahrati iqbalni ya man yughadhini bin-ni'ami sabahan wa masaan irhamni yawma atika fardan shakhisan ilayka basari muqallada amali kad tabarra'a jami'ul khalqi minni na'am wa abi wa ummi wa man kana lahu qadin wa sa'i fa in lam tarhamni faman yarhamni wa man yantiqu lisani idha khalawtu bi'amali wa sa'altani amma anta a'lamu bihi minni fa in qultu na'am fa ayna al-mahrabu min adlik wa in qultu lam af'al qulta alam akun shahidan alayk fa'afuka afuka ya maulay kabla sarabili al-qatran afuka afuka ya maulay kabla an takhulla al-aidi ila al-a'naq afuka afuka ya maulay. Unamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii inaitwa duaul hazin. Unamwambia Mwenyezi Mungu, wangapi kwa mfano wangu wamekuomba msamaha ukawapa msamaha? Wangapi mfano wangu wamekuomba ukawaitikia? In kunta rahimta mithli farhamni, ikiwa umewarehemu mfano wangu na mimi nisamehe. Ni kama vile unamsimbulia, wangapi wamekosea umewasamehe na mimi nisamehe. Farhamni. Wa in kunta qabilta mithli faqbalni, na ikiwa kuna wangapi mageba huko umewakubalia na mimi nikubalie ya Rabbi. Ilahi, unamwelekea Mwenyezi Mungu, unamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kila ninachokifanya mimi unaniona. Nkija nkisema siku ya Kiyama, ukija ukinambia wewe umefanya hili, nitakuwa sina makimbilio. Fa aina almahrabu min adlik, yako wapi makimbilio katika uadilifu wako? Lakini nkija nkisema la, sijafanya, wa in kulta lam afal kulta alam akun shahidan alaik, utanambia we Muhammad Abdi, si tulikuwa kuna mashuhuda. Kitabu kitaletwa, mikono itaulizwa, alam akun shahidan alaik, halafu namuomba msamaha Mungu, faafuka afuka ya maulaya, nisamehe ewe Mungu, ewe Bwana wangu, afuka afuka ya maulaya, kabla sarabili alqatran, kabla muda wa kwenda kutupwa motoni. Afuka afuka ya maulaya. Dua katika moja ya ibada muhimu, ya ibada kubwa ndani ya masiku tulionayo haya, ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kufanya ibada ya dua. Na ndio maana katika aya hii, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mwenyezi Mungu amesema katika surati Ghafir hii aya ya 60, katika riwaya ya al-Imamu Sadiq salatullahi wasalamuhu alayhi, anasema ad-du'au yaruddu al-qadha, dua inarejesha maandiko, inarejesha mapitisho. Dua yaruddu al-qadha, mambo ambayo Mungu ameshayapitisha, pengine kwa kunyanyua kwako mikono, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaondoa yale mapitisho kwa dua uliomuomba. Inshallah mbele tutakuja kuona katika vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajibu maombi yetu. Katika moja ya njia anazojibu maombi yetu ni pale tunapomuomba kitu tunachotaka halafu hatukipati, ukahisi kama kwamba Mungu hajaitikia maombi yako. La, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema njia tatu zipo za kukubaliwa maombi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokea maombi yetu kwa njia tatu. Inshallah tazitaja tukimaliza riwaya hii. Al-Imamu Sadiq. Al-Imamu Sadiq anasema kwamba ad-du'a yaruddu al-qada. Dua katika moja ya faida zake kubwa inarejesha qadha, jambo ambalo lishapita, lakini unanyanyua mikono, Mungu analiondoa jambo lile. Ulikuwa ukitoka upigwe na gari pale, kwa kukaa kwako hapo ukanyanyua mikono, Mungu anaondoa ile ajali. Upigwe tena na gari, unagongwa na baskeli. Ad-du'a yaruddu al-qadha. Hupigwi na gari, unatoka pale unajikwaa na jiwe, halafu unajikwaa, unapasuka kidole, unakaa kitako pale, uendelee na safari, unabakia muda wa dakika 20. Baada ya dakika 20 unasikia kuna gari pale imempiga mtu. Kumbe zile dakika 20 ulizokaa pale, kama ungeenda ile gari ingekupiga wewe. Mungu amekuondolea, umejikwaa, umetulia, hukutoka nje. Ad-du'a yaruddu al-qadha. Dua zinarejesha, zinabadilisha yale mambo ambayo Mungu ameshayapitisha. Katika moja ya faida nyingine, Al-Imamu Sadiq anasema kwamba faakthiru min ad-du'a fa innahu miftahu kullu rahma, fanyeni wingi wa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msichoke kunyanyua mikono kumwelekea Mungu. Ni ajabu kwamba inafika muda wa dua al-iftitah, halafu umekaa unapiga soga, huna kitu, umekaa tu yani, na una matatizo yanaweza kukufunika kichwani, unashindwa kunyanyua mguu, ukaja ukakaa ukasoma dua al-iftitah, ukamwelekea Mungu, ukampa shida zako. Fa innahu miftahu kullu rahma wa najahu kullu haja, na ni kufaulu kwa kila haja. Sisi ni wavivu, Mwenyezi Mungu ameshaweka, kashamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndani ya Quran, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Tunataka nini tena? Na aya nzuri na mambo mengi hapo mliosoma. Iza sa'alaka ibadi, watakapokuuliza waja wangu, ibadi, waja wangu, ameweka na dhamiri ya mutakallim, anni, kuhusu mimi, fa inni, akaweka na nuni taukid, fa inni tena basi hajaweka hata nuni alwiqaya, hajasema fa innani, fa inni, hakika yangu mimi, kuonesha ni jambo la umuhimu. Fa inni qaribun. Halafu hata hajasema nujibu kwa dhamiri ya nahnu, kasema mara nyingi Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anasema nahnu nazzalna, nahnu la ujibu, najibu mimi mwenyewe, dhamirul mutakallim, kuonesha uzito wa dua zote ameziwekea dhamirul mutakallim. Fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, akaeka idha sharti moja tu aniombe, idha da'ani, pale atakaponiomba. Halafu akaweka masharti haya mawili mepesi, falyastajibu li, kubwa yeye mwanadamu aniitikie mimi tu kwa yale ninayotaka, asifanye haram halafu aniombe, asile haram halafu aniombe, asiwaasi wazazi wawili halafu aniombe, asiombe jambo la baya la haram. Falyastajibu li, sharti la kwanza, basi mwanadamu aniitikie mimi, mmeamrisha aswali, aswali kwa wakati.
Afunge vizuri, asiingie kwenye maasi yoyote. Falyastajibu, hilo la kwanza. Sharti la pili, waliyuminu bi, waniamini kwamba mimi hayana niomba na asikia na nitayajibu. Basi Mwenyezi Mungu anatekeleza shida zetu. Al-Imamu Sadiq salatullahi wasalamuhu alayhi anasema kwamba wala yunalu ma inda Allahi azza wa jalla illa biddua. Wala yunalu, hayapatikani yaliyokuweko kwa Mungu isipokuwa kwa dua. Kuna mambo huwezi kuyapata kwa mwingine yoyote. Huwezi kumwomba tajiri wowote akakupa. Huwezi ukamwomba mtu yoyote, daktari yoyote akakupa. Kuna mambo huwezi kuomba popote, kwenye kiwanda chochote, kwenye NGO yoyote, kwenye nchi yoyote, kwenye bilioni yoyote. Kuna mambo huwezi kuyaomba ukayapata. Haya ni maneno ya Amirul Mu'minin wa al-Imamul Muttaqin Ali ibn Abi Talib salatullahi wasalamuhu alayhi. Amirul Mu'minin anasema katika wasia wake huo, anampa Imamu Hasan, anamwambia wasaltahu min khazaini rahmatihi ma la yakdiru ala i'taihi ghayrahu. Umemwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hazina yake. Wasaltahu min khazaini rahmatihi ma la yakdiru ala i'taihi ghayruhu. Umemwomba mambo ambayo hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kukupa. Kuna mambo hayo hakuna, hayapatikani nchi yoyote, benki yoyote, kwa bilionea yoyote hapatikani. La kwanza lisikiliza Amirul Mu'minina anasema hili, min ziyadati al-a'mar, kwanza kuzidishiwa umri. Min ziyadati al-a'mar, kuzidishiwa umri. Wapi utaenda kuomba uzidishiwe miaka 10 ya kuishi? Tajiri yupi anaye uwezo wa kukupa? Yupo? Yupo tajiri? Yupo bilionea anaweza kuzidishia umri? Na hata wale ambao waliotaka kujizidishia kwa kujiwekea vifaa, maoxygen, makorokoro chungu mzima, walipowachomoa watu hapo hapo wakatolewa wakaenda kuzikwa, wakafukiwa. Hamna. Yupo kwenye oxygen lakini hanywi tena, hali tayari ameshafungiwa. Yupo tu kwenye oxygen ambao haina raha. Amekaa mwezi mzima, miezi miwili mitatu, mwaka, kama miaka 10, lakini umelala, hujui kinachoenda wala kinachorudi, huli hunywi, upo kwenye oxygen. Hakuna ambaye anaweza kukuzidishia umri, hata awe nani. Amirul Mu'minin anasema umuombe Mungu peke yake. Sa'altahu min khazaini rahmatihi ma la yakdiru ala i'taihi ghayruhu. Umemwomba Mungu kutoka katika hazina yake na rehma yake mambo ambayo hakuna ambaye anaweza kukupa. La kwanza, min ziyadati al-a'mar, kuzidishiwa umri. Si hivyo? Wa sihhati al-abdan, na afya, uzima. Nani anaweza kuzuia mwili wako usipatwe na maradhi? Matajiri hawaumi? Matajiri si ndio wao ndio Wana hospitali ndani ya majumba yao. Ha? Matajiri si ndio wana hospitali ndani ya majumba yao? Wana madokta watatu, wanne. Wa sihhatil abdan, afya huwezi kuiomba popote, huwezi kuiomba kwa tajiri yoyote. Mungu tu ndo anaweza kukuponya afya. Mungu ndo anaweza kukupa. Umelala ukiamka na afya nzuri, sema alhamdulillah, hakuna mwingine. Amirul Mu'minin anasema haya huwezi kumuomba yoyote. Ziyadatil a'mar wa sihhatil abdan, haya huwezi kumuomba mtu. Lakini la tatu, au hili la kwanza ambalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema kwamba la ni'mata a'zam min as-sihha, hakuna neema kubwa, hakuna neema iliyo kubwa kuliko afya nzuri. La ni'mata a'zamu min as-sihha, hakuna neema iliyo kubwa. La ni'mata, la nafya lijins sharif, la ni'mata a'zamu min as-sihha, hakuna neema nzito muhimu kwa mwanadamu kama afya. Miliki Prado, lakini ukikatwa miguu itabidi usukumwe kwenye wheelchair. La ni'mata a'zam min as-sihha. Eka AC, mwisho namba wewe hutaki kulala kukaa kwenye AC. Nunua 6 kwa 6 na godoro zuri, mwisho namba kutokana diski hii unatakiwa ulale chini sehemu pagumu. Kwa hiyo kitanda unakihama unalala chini. 6 kwa 6 unaweka pale, unaenda ukumbini chini kabisa. Wa sihhatil abdan, huna mwingine wa kumuomba isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la tatu, wasaatil arzaq, kukunjuliwa riziki, kufunguliwa milango ya riziki, riziki kuwa pana. Mungu ndo anaweza kufanyia riziki yako iwe pana. Wasaatil arzaq, riziki. Haya mambo haya hata kama dunia nzima itakusanyika, Mungu akisema wewe ni fakiri, utakuwa bilionia kesho, unazeeka ndani, watu usiku wanakuja na wanavunja wanazichukua, alafu unatembea na ndara vile vile. Yaani si yule jana alipata mkopo wa milioni 200 huyo. Vipi? Anasema nilipofika nyumbani tu nimezieka kidogo, sijui hata nani kachukua. Wasaatil arzak, ni Mungu akumwelekea. Irfa'u aydiyakum bid-du'a fi awqati salawatikum fa innaha afdalu sa'at yanzuru Allah biibadatihi birrahma. Mwenyezi Mungu muda huo ndo anawaangalia waja wake kwa jicho la huruma. Nyanyueni mikono muombe Mungu, tusiwe wavivu. Na tunapomwomba Mungu, mara nyingine mtu anasema mbona kila siku shekhe tunaomba, tunakaa hapa tunaomba, la mbona tuitikii dua zijibiwi, maombi hayendi. Maombi yanaenda, maombi yanaenda na Mungu anayasikia. Maombi yanaenda na Mungu anayasikia. Pengine matatizo yanaweza kuwa kwetu. Kwa Kwa sababu mara nyingine unaweza kuwa unaomba dua. Al-Imamu Sadiq anasema dua ina adabu zake. Dua ni ibada, kwa hiyo ina adabu zake. Ili dua iende na ikubaliwe, lazima ufuate taratibu za dua. Pengine unaomba dua nje ya utaratibu. Yakulu al-Imamu Sadiq salatullahi wasalamuhu alayhi, ihfidh adab ad-du'a, hifadhi adabu za dua. Ihfadh adab ad-du'a wanzur man tad'u wa kaifa tad'u wa haqiq 'azamata Allah wa kibriyai. Al-Imamu Sadiq anasema kwanza hifadhi adabu za dua, angalia unamuomba nani. Yule unamuomba ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi kweli hapo umetoka usharudi kubeba zege na ndara, umevaa na pensi ya jinzi imenyambuka manyambuka, alafu moja kwa moja unaenda unagonga kwa mwenyekiti wetu tu wa nyumba kumi hapa Ibrahim Mgogo, Sheikh, nataka barua ya kwenda passport. Akamwambia Sheikh, basi atakwenda kuoga kwanza alafu ukaja. Yaani hapo kwenye nyumba kumi tukwambia si kwanza ukajitie maji basi. Yaani hivyo ulivyo basi. Yaani mazingira umeenda kuchukua barua tu ya kwenda kuchukua nini kitambulisho. Tukwambia basi hata kuoga basi ndio una haraka kiasi hicho. Sasa Al-Imamu Sadiq kwambia mwangalie unamuomba nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lazima uandae mazingira. Usije kwamba unamuomba Mungu umekaa Allahumma inni aftatihu thanaa bihamdik, ikiingia message unajibu kwanza. Yaani kwamba huyu unamuonga hana thamani, kwamba hii message hii iliyoingia huku ina thamani zaidi. Umekaa umeweka mswala wako unaomba dua, ilahi azuma albala, unaikati. Ina maana hii simu ni bora kuliko yule, huwezi kujibiwa hiyo dua. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna Allaha la yaqbal, inna Allaha la yaqbal duaa sahin lahin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali dua ya sahin. Kule katika araaita mnasema alladhina fi salati sahun, si ndio? Na huku vile vile Mwenyezi Mungu hakubali dua ya mtu ambaye anazembea, mpuuzi, mzembe, sahin. Huwezi kumwomba Mwenyezi Mungu alafu umekaa una chati, unapiga soga kwenye dua, unaomba dua alafu mara umenyanyuka umetoka, mara la. Lazima uchunge hakik. Al-Imamu Sadiq anasema hivyo, wa haqiq azamata Allah, na chunga utukufu wa Mungu. Si unamwomba Mungu una shida, tulia. Kwa nini usizime simu dakika 20 ulizopanga kumwomba Mungu? Usipokee simu, usipokee mgeni, usimuitikie yoyote. Si upo na Mungu? Si upo na mbora zaidi kuliko yoyote? Si upo na ambaye yeye ndo anatatua changamoto zote? Kwa nini umsikilize mwingine? Kwa hiyo inawezekana tunamuomba Mungu alafu ni sahin lahin, hatupo, dua haziwezi kwenda.
Dua haziwezi kwenda. Kwa hiyo hichi ni kizuizi cha kwanza, kwamba maombi yetu tunapomwomba Mungu tuwe na utulivu, tusiwe na haraka. Hiyo dua unaisoma kama unafukuzwa, la, wewe una shida hivi kweli unaweza ukaenda zako? Yesi pale kwa mwenyekiti mnaenda kuomba sabuni pale, yaani uende tu mwenyekiti naomba sabuni, amekaa anafanya hesabu zake, haraka basi mimi nachelewa, atakupa? Subutu, naanguka mie. Hakupi, na makofi atakupiga. Yaani unaenda kuomba sabuni pale, wewe ndio una shida, halafu mwenyekiti mimi nachelewa, basi chelewa. Si unachelewa, chelewa, atakwambia zaidi, atakwambia hivyo. Au ungekuja toka alfajiri kama unachelewa, hawezi kukupa. Sasa fama baluka amama Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi kutulia nusu saa ukasoma dua kumaili kwa utulivu, ukasoma dua tawassul mpaka inamaliza bila kunyanyuka, bila kuzungumza na mtu, bila kupokea simu, bila ya kuchati, bila ya yani huwezi, hawezi. Mungu anasema huyu hahitaji, ana mark time tu, yupo tu hapa. Mungu anaye anakuona hivyo. Lakini uomba dua kwa utulivu, tadharruan wa khufyatan, tadharruan wa khufyatan. Mungu ndo anasema hivyo ndani ya Qur'an. Ukimuomba kwa unyenyekevu na utulivu, kwa hisia. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba tunaomba sana, lakini mbona la, pengine tunaomba kizembe. Na Mtume ameshasema Mungu hapokei dua za wazembe. Mungu hapokei dua za mtu asiyejitambua. Hujui unamuomba nani. Hichi ni kikwazo cha kwanza cha maombi yetu kutokwenda, ni kwamba kwanza tujue nani tunamuomba na tunamuomba vipi. Tunamuomba kwa utulivu, tunamuomba tukiwa na khushuu, tunamuomba hatuna haraka, tunamuomba tumemwelekea yeye. Imam Sadiq akasema hichi ni kikwazo cha kwanza cha maombi kutokwenda, cha maombi kutokukubaliwa. Hatuipi haki yake dua, hatujui kwamba hii ni ibada kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoisema ndani ya Qur'an. Hii ni ibada. Kwa hiyo lazima tuchunge hizi taratibu. Bila kuchunga taratibu, tutaomba kila siku, tutaamka na matatizo na shida zimetuzunguka. Tujue kwamba tunamwelekea Mungu. Lakini sharti la pili ni kama laingiliana na la kwanza. Al-Imamu Sadiq anasema kwamba al-iqbalu ala Allah, kumwelekea Mungu tu kwa moyo wako, biqalbi da'i wa an la yakunu du'auhu bilisanihi wa kalbihi mashghulan bishu'uni dunya. Isiyo kwamba wewe unasema mdomoni tu alafu rohoni una mambo yako tele. Yaani unasoma dua halafu mara kumbe unasinzia, hujui hata unachokisoma, yani hujui unachokisoma. Ikbalin ala Allah kwa bikalbika laysa bilisanika fakat, kwa moyo wako. Sio umekaa hapo unaomba nasoma alafu ujikuja.
Nusu saa unashtuka tena, ilahi la, kama imekuwa duka, haiwezekani yani, haiwezekani. Si lazima usome dua refu ambayo la, fupi, kwa utulivu, yenye khushui, kwa unyenyekevu, unamwelekea Mungu. Na ya mwisho, muda umekwisha, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu wa hali ya juu, kwa unyenyekevu wa hali ya juu. Kama kuna sehemu unatakiwa unyenyekee, una uwezo wa kutoka machozi toka, ni pale unaponyanyua mikono ukamwomba Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaadhibu, amewaandalia adhabu wale ambao hawana unyenyekevu katika dua. Walaqad akhadhnahum bil'adhab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an anasema walaqad akhadhnahum bil'adhabi famastakanu lirabbihim wama yatadharraun, tuliwakamata kwa adhabu, walikuwa hawana utulivu. Famastakanu lirabbihim, hawana utulivu na walikuwa hawana unyenyekevu kwa Mungu. Mungu namuomba kwa unyenyekevu mkubwa. Ukizisoma dua zote za maimamu unahisi hapa kwamba imamu alikuwa kama anamnong'oneza Mungu. Unajika ya maujuda fi kulli makani la'allaka tasma'u nidai faqad 'azuma jurmi wa qalla hayai maulaya ya maulaya ayal ahwalu atadhakkar wa ayyaha ansa walau lam yakun illa almaut lakafa fama ba'da almauti a'zam wa adha. Unahisi kwamba maulaya ya maulaya ayal ahwal atadhakkaru, ni hali ipi mimi niikumbuke na ipi niisahau? Walau lam yakun illa almautu lakafa, kama kusingekuwa na hali yoyote ya kukumbuka isipokuwa mauti tu basi ingalitosha. Yani kama ingelikuwa mimi nikitoka hapa najua nitapigwa na gari, hilo ni jepesi, sijui nitafanywa hivi, nitafilisiwa, yote ni mepesi, lakini la kukumbuka na mauti. Kaifa wama ba'da almauti a'zamu wa adha, lakini vipi baada ya mauti? Ni makubwa zaidi na ya kutisha. Baada ya mauti ni makubwa zaidi na ya kutisha. Al-Imamu Zainul Abidin salatullahi wasalamuhu alayhi akielezea hali ya mauti, wa mali la abqi wama adri ila ma yakunu masiri, kwa nini nisilie? Wa mali la abki, kwa nini nisilie hali ya kuwa sijui mwisho wangu utakuwa vipi? Angalia maneno ya Imamu Zainul Abidin, dua hii anaiomba katika dua Aba Hamza Thamali, abki li khuruji ruhi, je, nilie pale ambapo roho yangu ikitolewa? Hili ndio la kuuliza. Au la abki li dhulmati kabri, nilie kutokana na giza la kaburini. Au la abki li dhiki lahadi, nilie kutokana na ule wembamba wa mwanaandani utakavyoniminya. Yani mtu kama mimi alafu naenda kuingizwa kwenye pima moja, lidhiki lahadi. Au la abki lisuali munkarin wa nakirin iyai. La kuuliza zaidi lipi? Pale watapokuja jamaa, magari yameshaondoka, halafu wanakuja munkar wa nakir kukupiga maswali, Mazito. Au la abki li khuruji min kabri uryan, la kuliza ni pale siku ya kutoka kaburini hali ya kuwa tukiwa watupu, hatuna mavazi. Hamilu thakli ala dhahri anzuru marrata an yamini wa ukhra an shimali idh alkhalaiku fi sha'anin ghairu sha'ani. Kila mtu ana jambo lake. Angalia, chukua hii picha, huko mtupu, huna nguo, alafu umebeba kila kitu kichwani. Chukua hiyo picha, iweke mbele yako. Yale mambo yako yote uliyofanya yametengenezwa mzigo, yametengenezwa kama mzigo hivi, halafu unabebeshwa kichwani. Umeishi miaka 60, madhambi ya miaka 60 yanatengenezwa mzigo, sitakuwa na ukubwa gani? Hakuna pengine pa kufanyiwa takhfif isipokuwa ni dua. Insha Allah tukomelee hapa, tukipata fursa tutakuja kumalizia nukta nyingine zinazoambatana na dua insha Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.